Baada ya mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Dejan Jakovic kutoa taarifa ya kwamba kuachana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa madai ya kinyume na makubaliano ya mkataba. Mshambuliaji wa Serbia jana majira ya mchana ameweza kuweka wazi katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ameachana na klabu ya Simba kwa sababu zilizokuwa kwamba wameenda kinyume na makubaliano tofauti na yale ambayo waliokubaliana siku ya jana. Uongozi wa Wekundu Msimbazi klabu ya Simba hawakuweza kujibu kwa taarifa hii baada ya kupata baadhi ya vyombo vya habari viliweza kuandika na kutoa taarifa kuhusiana na mzungu kuachana na Wekundu wa Msimbazi. Jana majira ya jioni baada ya mchezo kumalizika Simba dhidi ya Kipanga FC, taarifa ya uongozi wa klabu ya Simba walipoweza kutoa taarifa na kusema kama ifuatavyo. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan Jakovic ya kuvunja mkataba na klabu yetu. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii bila ya hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi wa Wekundu Msimbazi Simba utachukua hatua ya stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum uliokuwepo. Uongozi wa Wekundu Msimbazi wao madai yao wanasema kwamba Dejan ametoa taarifa pasipokuwa na makubaliano. Uongozi wa Wekundu Msimbazi wamesema kwamba watachukua hatua stahiki zinazotakiwa kuweza kumwadhibu Dejan kwa sababu ya kutoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii pasipo na kwamba uongozi Wekundu Msimbazi hawajakaa chini na kuzungumza na mwajiri huyo. Wekundu Msimbazi, hii taarifa kiukweli, baadhi ya mashabiki wa Wekundu Msimbazi waliweza kushtushwa baada ya mzungu kutoa taarifa hii kuachana na Wekundu Msimbazi hao kwa sababu ya makubaliano yameenda tofauti na klabu hiyo. Mashabiki wa Wekundu Msimbazi baadhi ya mitaa wao waliweza kutoa madukuduku yao na kutoa maoni kuhusiana na mshambuliaji huyo. Baadhi ya mashabiki wa Wekundu Msimbazi wao wakidai na kusema kwamba Wekundu wa Msimbazi wamechukua hatua za haraka kuweza kumfukuza mchezaji huyo kwa sababu bado walikuwa ana mapenzi na klabu hiyo. Dejan kwenye kurasa wake wa Instagram yeye aliweza kutoa taarifa na kusema kwamba yeye anawapenda mashabiki Wekundu Msimbazi na kiukweli alitokea kuipenda klabu ya Simba, lakini kinyume na makubaliano ya mkataba huo ndiyo sababu mojawapo ya yeye kuvunja mkataba huo. Klabu ya Simba hawajavunja mkataba na mshambuliaji huyo wa Msibia, ila yeye mwenyewe Dejan alipoamua kutoa taarifa ya kusema kwamba amevunja mkataba kwa sababu ya kukiuka kile ambacho walichokubaliana na uongozi wa klabu ya Simba. Mchezaji Dejan, makubaliano ya awali yalikuwa kwamba anahitaji akae kwenye nyumba ya peke yake na akae kwenye chumba cha peke yake na bila shaka aweze kukabidhiwa gari ya kuweza kusafiri. Baada ya uongozi wa klabu ya Simba kutokufanya yale ambayo walioyaweza kukubaliana na mshambuliaji huyo, ndipo mzungu alipoamua kuvunja mkataba huo na kuelekea katika shughuli nyingine. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile tutakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwa YouTube channel yetu Ink Media TZ ili kuwa kwa kwanza kupata taarifa zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwa YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazokwenda kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Chao.